Shangaa ya. Kwa sababu vinginevyo mtawafilisi. Yaani atakuwa tu anakupa nakupa, na wewe unasema kama hasemi sasa mimi nafanyaje? Msaidie. Kwa hiyo unaweza ukapata watu wa kukusaidia kupata msaidizi.
Lakini shughuli itakuwa pale wa kumpata wa kufanana naye. Hapo ndio pana kazi. Vurugu nyingi unazoziona kwa wanandoa ni kwa sababu kila mmoja anahisi alipata msaidizi lakini sio wa kufanana naye. Unajua swala la ndoa ni swala la saikolojia, na ningeomba leo nifundishe hayo mambo zaidi, tujaribu kuzungumza na ufahamu wako zaidi, kwa sababu ufahamu wako ukikaa vizuri mambo yataenda sawa tu. Sasa nianzie hapo kwamba kwa nini ndoa nyingi ziko kwenye shida na tabu. Ni kweli kwamba walikosea kuchagua? Jibu ni hapana. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, naomba uniombee Mungu anionyeshe wa kwangu hasa, maana huyu naye niliye naye nahisi kama hakutoka kwa Bwana. Nikamwambia huyu alitoka kwa Bwana mwenyewe, mwenye herufi kubwa. Yaani huyo ni wa kwako, ulishaandikiwa kutoka kwa Bwana. Akasema angetoka kwa Bwana asingekuwa na matatizo namna hii. Nikasema hebu nikuulize maswali ya ufahamu. Akasema sawa. Nikasema aliyemletea Adamu mke ni nani? Akasema ni Mungu. Halafu mwisho wake, kwa hiyo ina maana Adamu na yeye angesema Mungu, huyu Eva kutoka kwako, ndio maana akaleta shida. Ndio maana Adamu alikuwa open, alikuwa wazi wakati anamwambia kwa nini umekula matunda niliyokukataza? Akasema mimi huyu sikutafuta mimi, sio mimi. Akasema nilipokuwa peke yangu mimi nilikuwa siri. Hii ni huruma yako. Mimi sikuandika application, ni wewe ukasema si vema awe peke yake, ukaniletea wewe. Sasa wewe mambo yanaanza kuwa magumu, unaanza kusema kutoka kwa Bwana. Adamu mwenyewe yeye alishasema pamoja na mapungufu haya, lakini huyu wewe ndio uliyemleta. Amen. Kwa hiyo nikamwambia usiseme hakutoka kwa Bwana, ametoka kwa Bwana, ila inawezekana wewe unafanya mistake namna ya kukaa naye. Kwa sababu moja ya makosa makubwa ambayo tunayafanya wanandoa ni kwamba wengi wetu tunaingia katika ndoa hatuandaliwi kisaikolojia. Hatuambiwi kiumbe unachokwenda kuishi nacho ni cha namna gani. Hatuambiwi ukweli. Yaani tunafika mahali tunafikiri, yani yule kijana unayemuona anaimba kwaya, anaimba praise, mmesoma naye, unafikiri yale ndiyo maisha yake. Mwanadamu hakuna kiumbe kinachojua kupretend kama kiumbe kinaitwa mwanadamu. Na kwa sababu kijana anajua wakati wote nitaoa. Na lakini pia anajua kwamba mtu nitakayeoa sijui. Kwa hiyo anapokuwa kijana kuna maisha fulani anayo pretend. Anakuwa kijana mpole mpole, mkarimu mkarimu, yuko vizuri vizuri, mpaka mabinti wanasema huyu si ndio mume mtarajiwa huyu. Wanafikiri hayo ni maisha yake, kumbe anaigiza. Amen. Mkishafika kwenye uchumba ndio maigizo yanapamba moto. Ndio unaanza kuwa kwenye uchumba na mtu ambaye ni mwigizaji, yani mtu ambaye ana pretend maisha ambayo sio ya kwake kabisa. Sisi wote hapa tumeoa. Unayakumbukaje yale maisha yenu ya uchumba na mwenzako? Unayakumbukaje? Ndio maana kuna vitu vinakuliza, vinakufanya uingie kwenye stress, kwa sababu kuna wakati unarudi yale maisha yenu ya uchumba, kwa sababu ulifikiri yale maisha ni uhalisia, kumbe yule ni msanii tu, hakuwa yeye. Si unakumbuka kuna kipindi mlikuwa mnaenda mpaka hoteli, halafu mnaagiza chakula, mchumba wako yani hawezi hata kumaliza kipande cha kuku, hatoi hata nyama yote kwenye mifupa.
Yaani soda na iacha katikati, anasema mimi sio mnywaji sana. Paka mwanaume, unajua kuna wakati wanaume tunaumia, ila basi tu huwezi kusema. Umemtoa mtu auti, ameagiza kuku. Ameagiza kinywaji. Unafika hapa amegusa kuku kidogo tu. Na vile na sisi tunavyojimwambafai, yani tunavyojiona na sisi ni watu wa nani, moyoni unasema huyu kuku aliyemwacha, yani ningekuwa peke yangu huyu ningefunga. Ndio maana wenzetu wazungu wameshatushinda. Mzungu akila chakula kikibaki, anaomba ile wanaita ni foil. Chakula chake kifanyeje? Kifungwe. Sisi unakuta mtu amegusa gusa tu kidogo alafu anasema tayari. Ai, unamwangalia kuku wako amebaki tu. Na huwezi kurukia kwenye sahani yake. Kwa unajikaza moyoni lakini umeumia. Yaani mjue kabisa wake zetu mlikuwa mnatuumiza. Kama mme wako hajawahi kukwambia, mimi ndio niseme kwa niaba, mlikuwa yaani mnatuumiza. Kwa sababu yaani unagharamia, alafu yeye anagusa kidogo tu. Anakunywa soda. Kumbe na yeye moyoni anasema, yaani nisingekuwa na wewe, hii kuku ingenitambua. Hii soda ningekunywa mpaka niweke na maji nisuuzie kabisa. Hai ni kwa sababu upo na yeye anakunywa nusu, amegusa kidogo. Yaani mpaka hata namna mnavyoongea maneno ni step by step. Yaani mpaka binti anasema mwanaume si huyu. Na mwanaume naye anasema mwanamke si huyu. Mpaka naye anajiuliza, hivi wao wanaogombana huko, hivi wao walikuta wanawake wa wapi? Wanawake yani unaona kabisa unaweza ukatoa na sadaka kanisani kwamba katika waliobahatika mimi. Wewe huyo sio mwenyewe. Msubiri yeye original. Umekaa naye sasa. Vipi yule wa uchumba na wa sasa wanafanana? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kisaikolojia, moja ya vitu vinavyotutesa mwanadamu siku zote ni mtu wa matarajio makubwa. Mwanadamu siku zote ni mtu wa kutarajia vitu vikubwa. Yaani ukimuona mama nauza machungwa, ukipeleka kichwa chake maabara, laboratory, ukikipima hakiko pale. Kichwa chake kina supermarket. Ndio maana unaweza ukawa unampongeza kwamba hongera kwa biashara, anasema ipi? Unasema hii. Tupo tu hapa tunapoteza muda. Kwa sababu kwenye akili ana supermarket, alafu uhalisia ana kakibanda kama chungwa, matikiti, manini. Unaweza ukamuona mtu anatembea ndani ya matatu, lakini kumbe kwenye akili yake anamiliki gari zuri la kifahari. Ndio maana tukimwangalia anavyokabidhi fare kwa makanga, anampa kwa dharau kwamba yani ni muda kitambo tu nitasafiri na hizi, shika hela yako, shika. Kwa maana yake kichwani anasema na muda mfupi tu wa kumiliki gari yangu. Kwa makanga kimsumbua sumbua, yani anaona yani unanisumbua na hiki kimatatu chako hiki. Yani anaona kwa sababu kichwani anatembea. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anatembea barabarani, miondoko anayoondoka nayo haiendani na yeye appearance yake. Anatembea anadunda kabisa. Nitafikia machoma msole wa tetanus. Yaani yuko anadunda kabisa. Kumbe wewe unamuona anatembea, yeye kwenye mindset anaendesha gari moja ya kifahari. Hujawahi kumpigia mtu honi alafu unashangaa kupishi. Unapiga pi, anakuangalia tu hivi. Yaani maana yake anathaminisha, ana value ile gari yako na ya kwake. Anaona iliyo kwenye kichwa chake ni amana. Alafu mkokoteni ndio wa kumpigia honi. Kwa hiyo unakuta anakupigia za hapa, pita huko huko. Yaani anaona hufanani, gari yako halifanani na la kwake. Mwanadamu ni mtu wa matarajio makubwa. Huyu uliyekaa naye hapo, huyu uliyekaa naye hapo, usimuone ni kiumbe wa kawaida. Kwenye kichwa chake ana mambo makubwa makubwa. Ndio maana pastor, hao watu naochunga, usifikiri kwenye vichwa vyao wanaamini watachungwa na wewe maisha yote. Yaani na wao wana makanisa makubwa ya kwao ambayo wanaamini siku moja watayafikia.
Ingawa unaweza sasa ukawa na matarajio makubwa alafu kafa bila kuyafikia. Kwa hiyo unapokaa hapa mbele, yani ujue unachunga wachungaji wa wachungaji. Yaani ambao na wao wana ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaangalia jengo alafu anafananisha na la kwake ambalo anasema anyway, yani Mungu akinijalia mimi nitakuwa na bonge la kanisa hii cha mtoto. Kwa sababu ana matarajio makubwa. Mwanadamu ni mtu wa matarajio makubwa. Sasa haya matarajio makubwa ndio yanayotutesa kwenye ndoa zetu. Kwa sababu kabla hujaingia kwenye ndoa unakuwa na matarajio makubwa. Yaani mtu anaiumba ndoa yake. Anasema kwa mfano mimi ni tukioana tutakuwa hivi, tukioana tutakuwa wakati mwingine tunaenda Mombasa kupumzika, tukioana tunakuwa tunaenda South Africa, tukioana yani Ulaya patakuwa kama nyumbani, yani tukioana. Ndio wakati mwingine anawaangalia wazazi wake anasema Yani kuna watu wana bahati mbaya kwa kweli. Yani kama kuna watu wana bahati mbaya ni mama yangu, yani my mom. Hey. Mama, yani ulikosa wanaume kabisa mpaka uka. Maana wa kwake kwenye mawazo yuko fiti, ana shida, yuko smart. Yani ana hera, ana shida. Wakati huo kabinti kako nyumbani akajaolewa bado. Ndio maana ukuta kabinti tuko barabarani kanatembea kwa mikogo, manake kichwani kana mwanaume safi, ana hera, ana nini. Kijana na yeye ana mke safi ambaye sio msumbufu, anamnyenyekea, ndio maana akifika nyumbani anasema mama chakula, anasema hamna. Mimi ndio maana nawazaga kuoa. Yaani ukimuuliza yule kijana wangu akikosa chakula pale anasema mimi ndio maana mnanipeleka kuoa haraka sasa. Maana wa kwake chakula kinakuwepo kwenye hotpot. Wa kwake chakula kikosekani, wa kwake anamfulia nguo, anafanyaje? Ndio anasema anyway, subiri tu, mateso ya muda tu, mateso ya muda. Kwa hiyo anajua kabisa atapata mtu safi. Matarajio ni makubwa kwenye kichwa cha kijana huyu. Kina mke safi, hana shida. Matarajio ni makubwa. Hey, unakuja kupata sasa. Hey. Ndio maana unajiuliza watu wanapataje nguvu ya kutumia gharama kubwa kwenye harusi? Anakodisha ukumbi wa mamilioni, keki ya ngazi 7, suti ya 900,000, suti si ya ngapi? Yani nataja pesa za Tanzania mzee mkachanganyikiwa. Yani vitu vya gharama. Yani anatumia vitu vya gharama, magari ya gharama, yani kila kitu cha gharama. Hivi kweli angejua maisha kama hayo ulio nayo sasa, hivi ungegharamia vile vyote, gharama zote ulizogharamia, au mpaka leo unasema mchungaji, yani ningejua maisha ndio haya, nisingekata keki, ningesema msonge ugali, sima, tukate sima. Unasema wala nisingesumbuka na masuti, ningesema t-shirt na jeans na raba, mchungaji funga. Yaani unasema nisingejifika mahali pa kujiweka kwenye gharama kubwa, kumbe kitu chenyewe ndio hiki. Ndoa yenyewe ndio hii niliyogharamia mimi. Amen. Ndio maana siku moja niliongea ujinga, lakini kwa sababu niliusema kwa sauti. Si unajua kila mmoja anawazaga ujinga. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuwaza ujinga. Hata leo asubuhi tu utakuwa umewaza ujinga tu. Sema tu bahati nzuri hatuusikii, lakini kuna wakati unawaza ujinga mpaka wewe mwenyewe unasema, "Hii hapa nimewaza ujinga." Lakini hakuna aliyeusikia, ndio maana unaonekana uko smart. Angalia jirani yako, hicho kichwa hicho kinabebaga ujinga hicho, hata yeye mwenyewe anakishangaa. Lakini kwa sababu hakuna anayejua, basi unaonekana wewe uwazaji ujinga, uko smart kila siku, uko selective. Lakini mimi niliwaza ujinga ambao niliuwaza kwa sauti, kwa hiyo watu wakausikia. Kwa hiyo wakajua, hey, huyu akawaza ujinga. Ujinga wangu niliowaza ni huu. Mimi nikasema kama ingewezekana ndoa zifungwe mara mbili. Unaona, unaitikia ujinga wangu? Yaani ndoa ifungwe mara ngapi? Mara mbili. Yaani mara ya kwanza iwe pre-marriage, yaani ndoa ya matazamio. Yaani mkae hata miaka 3 kwa matazamio. Yaani muje hapa kanisani, mchungaji awekee mikono, aseme mko tayari kuoana? Mnaenda kutest mitambo? Mkatest kabisa ndio. Muende kwa amani ya Bwana. Waende.
Wakae miaka hii, ndipo wakirudi, ndipo mchungaji uulize yale maswali. Sasa kwa sababu unauliza maswali katika wakati ambao sio sahihi kusema ukweli, kwa sababu unaponiuliza utakuwa tayari katika shida na raha. Mimi sijaziona, sijazifahamu, sijajua mateso ya huyu mtu, alafu unaniambia utakuwa tayari katika shida na raha, na mimi siyajui. Ndio maana nasema yes I do, lakini yes I do, unadu kitu gani ambacho unakijua kwa huyu mtu? Ndio mmekutana hapa kwa kanisa kwa sababu ya matarajio makubwa. Ndio maana mchungaji anapokuuliza anasema maswali gani haya ya kijinga? Yes I do. Kwa sababu una matarajio makubwa kwamba umemuumba kwamba atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana mchungaji akitamka yeah, yes I do, utakuwa tayari yeah, kwa msaada wa Mungu utakuwa yeah. Yaani unafikiria kwamba atakuwa na matatizo huyu, ah, wapi huyu, hamna. Kwa hiyo unayakiri yale kwa uhakika. Unafika sasa mnaanza kuishi ile kule kupretend kunaisha, mnarudi kwenye uhalisia wenu. Ndio unajiuliza, haya ndio nilisema yes I do, haya. Sasa kama watu tungewaambia wakae miaka 3 alafu warudi hapa, kuna watu wangeinua mikono pale kwa geti. Pastor, you are here. I'm coming. Nimekuja kurudisha mzigo wako. Huu mzigo mimi siuwezi. Urudishwe, watangaziwe kanisa, atakayeuweza uchukue. Mimi I'm give up. Lakini sasa huwezi ku give up kwa sababu mchungaji alishapiga misumari hapa. Alishasema alichokiunganisha Mungu ga. Mwanadamu asikitenganishe ga. Mpaka kifo kitakapowatenga ga. Sasa unayakuta mateso ndani ya misumari. Sasa siku hizi ndio maana watu wameenda kutafuta hama. Ndio mnasema hama, nyundo. Wameng'oa. Ile misumari ya mchungaji wameng'oa kabisa. Anasema ulisema mpaka kifo. Mama mmoja aliniambia, mchungaji naomba uniombee. Nikasema nikuombee nini? Akasema uombe maombi magumu. Nikasema maombi magumu gani? Kuhusu mume wangu. Nikasema afanikiwe. Akasema afanikiwe? Afanikiwe kwenda wapi? Nikasema kwa hiyo unataka niombe maombi gani? Akasema naomba uombe kwa sababu wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapotutenga. Lakini nikimwangalia ana afya. Afya yake kama ya mzee Nderitu ambaye hazeki ya nini. Kwa hiyo sina uhakika ataondoka lini. Tuhoma twake ni kidogo kidogo anapona, kidogo kidogo anapona. Maana angekuwa na gonjeka gonjeka hivi ningesema labda nivute subira ataondoka alafu mimi niwe free. Lakini ni mzima. Kwa nikasema kwa hiyo unataka nikuombe nini? Akasema uombe ili arrest ni peace, peaceful kabisa, ili mimi nitoke kwenye hiyo prison. Nikamwambia mama, mimi Mungu ananitendea maajabu napofanya maombi, lakini ni kwa wale ambao wako karibu. Wakiwa mbali imani yangu sio kubwa sana. Sasa ili tuende shortcut. Sio mlete. Nikasema ukisoma Ufunuo Revelation anasemaje? Andika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Nikasema kumbe wewe uko kwenye tabu. Unaonaje nikuwekee mikono wewe ndio upumzike baada ya tabu yako? Akasema hey, hiyo hapana, hiyo hapana hiyo. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuombea mwenzake wai, yeye aendelee kulazima. Lakini mpaka huyo mama mnafika mahali, wakati mwingine usiangalie ujinga wake, angalia ulikotokea. Mpaka amewaza mume wake aombewe aende. Kitu gani kilimpeleka hapo? Alichokitarajia kwa mume wake sicho anachokiona.
Yaani alitarajia kuishi na mwanaume wa aina fulani, amekutana na mwingine kabisa. Yaani unatarajia kuishi na mke wa aina fulani, unakutana na mama mwingine kabisa. Na huna pa kuchomoka. Na umeshaingia humu kanisani. Na watu wote wameshajua huyu ni mke wako. Na mateso anakupa nyumbani, hapa ana pretend. Mkiwa kanisani, barikiwe. Mkiwa kanisani anakuchumu na kuchumu mpaka watu wanasema we, Mungu nisaidie. Vijana ambao hawajaoa wanasema Mungu nisaidie na mimi nije nioe. Yaani ndoa yangu iwe kama hii. Wewe, siri iliyoko huko. Siku moja nilisema tulipokaa pale na kina Derito, nikasema tumshukuru Mungu aliye design majengo yawe ya blocks ili tusiwe tunaona kilichoko ndani. Kama nyumba zingejengwa kwa vioo, yani tuwe tunaona kile kinachoendelea. We! Kuna watu wananyanyaswa, wanateswa huko ndani, lakini akitoka nje amefuta nani? Hey, saleo, hey! Lakini huko ndani vitu haviendi, havihivi. Kwa hiyo kinachotutesa ni yale matarajio tuliyokuwa nayo makubwa, yani kumpata wa kufanana naye. Afanane wapi? Na yule uliyokuwa naye kwenye ufahamu. Sasa kwa sababu mmekuja wengi, mmekuja pea pea, naomba napouliza maswali haya msijibu, wala usionyeshe dalili, maana mwenzako yuko pembeni anakutupia jicho. Kwa hiyo kausha tu, kausha kama vile swali halikuhusu kabisa. Yaani fanya kama vile nimeuliza nguruwe msikitini. Yaani kausha kabisa, fanya kama swali halikuhusu. Unavyoona wewe kinachokutesa nini? Huyo uliye naye ndo yule wa matarajio yako. Nimesema ukaushe, usifanye hivi. Kausha tu. Kausha kabisa kwa sababu mwenzio anakuangalia. Pretend, yani pretend kabisa. Ikiwezekana fanya maigizo useme ya, wakati moyoni kunasema no. Kwa mdomo sema ndio, lakini moyoni useme we. Hii kiumbe hii sio yenyewe kabisa. Kwa hiyo unapoona huyo uliye naye ndio yule wa matarajio yako makubwa, au unasema mchungaji, kama tungekuwa tunafanya rotation, ningesema wanipokee kidogo na mimi nipokee wa wengine. Lakini sasa bahati mbaya wako ni wako, alafu ndoa bahati mbaya haina spare time. Ukishafunga ni safari. Ikipata pancha piga jeki, unga safari. Huna namna kwamba nabadilisha hii spare naweka nyingine. Ni hilo hilo mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo litumie vizuri. Mengine yameliwa mpaka yamekuwa kipara, enda nalo pole pole. Likwepeshe kwenye miiba na misumari. Amen. Tunaelewa na wapendwa? Kwa hiyo pointi ya kwanza, kinachotusumbua ni kwa sababu ya matarajio makubwa tuliyokuwa nayo. Sasa unaweza ukajiuliza, mchungaji, tulikuwa na matarajio makubwa kwenye mambo gani? Ndio ni ya listi hapa machache. Ili nisipomaliza hili somo, pastor anialike tena tuje tuendelee na somo la ndoa. Kwa lazima niweke booking. Matarajio kwenye mambo gani ambayo ulikuwa unayatarajia alafu umekutana na kitu kingine tofauti? Unajua mwanadamu yeyote anapenda kupendwa. Yeyote, hata asipojua yeye kupenda, ila yeye apendwe. Ndio maana unakuta wakati wote mtu analalamika, hamunipendi, hamunipendi, hata kama yeye hapendi wengine, ila wao wampende. Mwanadamu ni mtu binafsi ambaye anataka, yani yeye ndio watu wa mjali, ndio watu wa mheshimu, ndio watu wa Ndio maana kuna falsafa yale ya mambo matatu nilikwambia, mwanadamu anataka kukaa na watu sahihi hata kama yeye sio sahihi. Yani watu wanaokaa nao wawe sahihi hata kama yeye sio sahihi. Kwa ndio maana unakuta hata kwenye ndoa ungetamani unapooa umkute mwenzako yuko sealed, hata kama wewe ulikuwa kiruka njia. Unaelewa kiruka njia?
Yaani wewe ulikuwa na mipango mingi ya kando kando, wapenzi wengi, ulikuwa umechafua mazingira huko, lakini yule unayemuoa awe kwenye package. Yaani unataka mtu sahihi wakati wewe sio sahihi. Kijana mmoja aliniambia, mchungaji niombee. Nikasema nini? Akasema sina amani kabisa na ndoa yangu. Akasema kwani kuna shida gani? Mnagombana? Hapana, hatugombani, lakini mimi kila nikimwangalia nakosa amani. Nakosa amani. Akasema unakosa amani kwa sababu gani? Akasema mimi ni mwanaume bwana. Mimi ni mwanaume bwana. Yaani wakati namuoa nilijua nitamkuta yuko, halafu nikamkuta hayuko. Sasa ile inaniuma sana. Nikasema na wewe alikukutaje? Ha, unajua si wanaume hatuna shida. Ha! Yaani wewe ni used, alafu ukute mwanamke ambaye, nikasema kama mmekutana wote ni used used, si ndo ngoma draw. Yaani wewe wale uliotembea nao kule unategemea waoe nani? Wewe kwako unataka asiwe used, wakati wewe umeyuzi wengine kule na umewacha, na wao wanatakiwa waolewe. Waolewe na nani? Yaani wewe unaenda kwenye kichanja cha avocado, unafika pale unakata, unaonja, nasema hili lina maji maji, unakata hili sio nzuri, unakata. Halafu unasema mimi siwezi kununua lililokatwa. Wewe umekata mangapi hapa? Yaani mwanadamu anataka kukaa na watu sahihi wakati yeye sio sahihi. Kwa hiyo nikamwambia wewe acha ujinga huo. Unasema huna amani. Huna amani kwa sababu gani? Na Biblia imeshasema wazi, atakupa wa kufanana naye. Kama wewe ni used, kakutafutia used mwenzako. Wote ni second hand. Kwa hiyo muwe na amani. Sasa mwanadamu anataka kupendwa, na kwa sababu anataka kupendwa, angetamani mwenzake ndiye a maintain pendo wakati wote, hata kama yeye limedrop. So unajua niliwaambia wale mnaofuatilia na pale kwa kina Mzee Nderito, nikasema lazima ujue kwamba kuna vipindi viwili mtavipitia, na hii cycle itakuwa inazunguka wakati wote. Vipindi vingapi? Viwili. Kuna kipindi ambacho pendo linakaa kwenye nini, Mzee Nderito? Piki. Liko juu. Yaani mnapendana kiasi kwamba usipomwona mwenzako unaugua. Yaani hata chakula akishuki asipofika. Yaani kila wakati hata saa nyingine unachelewa kulala, unamlinda na mbu. Mosquito. Yaani wake, hey. Kwamba mbu, we mosquito unaningatia sweet wangu. Hey. Alafu yeye amelala. Yaani unampenda kiasi kwamba yani hata kila unaona kama hali vizuri. Sasa oh, chukua na hii. Sasa chukua na hii. Hapana, hii ndo nzuri. Ah, na wewe kula. Yaani wanapendana. Wakinunua epo na kata, sema niachie. Usingate sana. Anang'ata, umeng'ata kubwa. Yaani mchezo ya kitoto mpaka vitoto vikiwa pembeni. Yaani wanaona kabisa pendo liko kwenye piki. Hata wakija kanisani wako wote wameongozana, wanakaa pamoja, wana nini nini. Yaani hata wakiendesha gari jamaa mpaka anataka kusababisha na ajali. Yaani wako vizuri, yani wako kwenye pendo liko kwenye piki. Umewahi kupitia kipindi hicho? Hicho cha kwenye piki. Amen. Yaani hata utaki mke wako akusimulie, wanaume wengine walikuwa wanamtafuta. Unaumia. Yaani akisema huyu aliyepita na V8 hivi anioza. Unaumia moyoni. Sawa. Kwa hiyo usifikirie hilo pendo litakaa hapo wakati wote. Kuna wakati litazunguka chini kabisa. Paka unafika mahali unajiuliza, hivi katika wanawake wote nilikosa kabisa, paka nikabeba huyu. Hai. Anaenda unamwangalia. Sasa mnaniangalia nini? Ah, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Hai, moyo unasema, hey.
Ndio unaanza kukuta na kasoro. Hey, kumbe sikio moja fupi. Hey, kumbe sijui nini. Kumbe na pua kubwa hivi ina wazi namna hiyo. Yaani unaanza kujaji mpaka kujitafuna, yani anavyokula. Ai, ai, ai. We, jitafune vizuri. Wakati miaka yote ndio kujitafuna kwake.